Mtazamaji wa HOTBIZ Media, nipo na HD Hassan Dilunga, mchezaji wa timu ya JKT Tanzania. Mchezaji mwenye historia kubwa sana kwenye ligi yetu. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Tunaongea na majukumu.
Shukrani, pole nawe kwa jukumu na ongea.
Asante sana. Naona JKT Tanzania mmedhamiria sasa, mmeamua kuwa sasa JKT Tanzania kutokana na matokeo ambayo tumeyaona, takriban kama mechi mbili mfululizo, lakini pia mechi nyingine ambayo mlicheza na Young Africans, kuna mabadiliko fulani ambayo tunayaona. Hongera kwa hilo.
Asante sana. Nashukuru, kikubwa naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu. Tulipitia kwenye wakati mgumu, lakini ndo hizo nyakati kwa mwanadamu lazima upitie, au kwenye timu lazima upitie. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu kweli tumekaa vizuri na tunaomba Mwenyezi Mungu tuendelee kupambana ili tukae vizuri zaidi.
Yes. Ni kitu gani ambacho pengine wachezaji mlikuwa mmekaa na mwalimu mkazungumza hasa hii raundi ya pili?
Kikubwa tulimaliza raundi ya kwanza hatukuwa vizuri sana. Benchi la ufundi wao kama wao walikaa wakaangalia ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye raundi ya pili ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo wao wakatoka na plani zao wakatuletea sisi wachezaji, wakatuweka uwanjani, wakatupa maelekezo ambayo tunaweza tukafanya vizuri katika hii raundi ya pili. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, yale ambayo wao waliyafikiria na kuyaleta kwetu tukayafanyia kazi, yamezaa na ndo yamesaidia kupata hiko kitu ambacho tumekipata. Kwenye hicho tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mchezo ujao dhidi ya Ken Gold, JKT Tanzania mnacheza ya Ken Gold, timu ambayo inapambana kweli kweli kupata pointi 3 muhimu.
Ya, ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu kama unavyosema wao wako chini, wanajipambania waweze kutoka chini, wanakuja kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Ukiangalia mechi ya kwanza walitufunga, si nahisi ndio timu ya kwanza ilikuwa kufungwa na wao. Kwa hiyo kwamba wanakuja wana hali na morali, lakini pia na sisi tunahitaji nafasi kwa sababu tunahitaji hizo alama ili tuweze kukaa vizuri zaidi. Kwa hiyo kiujumla mchezo utakuwa mgumu kwa sababu sisi nayo tunahitaji tushinde kwa kuendelea pale ambapo tumeishia, tuweze kupata alama tatu, tuwe vizuri katika tebu, na wao pia wanataka wafanye vizuri ili watoke chini waje juu. Kwa hiyo kiujumla sisi tutawaheshimu kama Ken Gold, lakini tutapambana kadri ya uwezo wetu ili tuweze kupata alama tatu katika mchezo.
Yes, jambo la mwisho, umepitia Simba, umepitia Yanga. Ikitokea ofa moja kati ya timu hizo au zote pamoja, utaenda timu gani au huwezi kwenda tena?
Kusema siwezi kwenda si sahihi nahisi. Mimi nitaangalia tu labda wapi wana mahitaji zaidi, kwa sababu inaweza ikatokea hizo ofa zote za hao watu wawili, lakini mmoja kana mahitaji zaidi, na mimi pia nitatulia labda na familia yangu tuangalie wapi ambapo tunaweza kwenda, kwa sababu sio kwamba kila unapotakiwa wewe tu kwa sababu umetakiwa uende, ila kuna muda lazima uangalie nini unaenda kufanya, wapi utafanya kitu sahihi. Hicho ndio kitu ambacho tutaangalia.
La chini chini, sababu wengine wao wanazungumza kwamba Dilunga Yanga alitoka vizuri au alitoka vibaya. Simba Dilunga alitoka vibaya, alitoka vizuri. Kwamba alikuwa anaumwa mwisho siku akakumtibia, walifanya hivi, walifanya hivi. Hebu tuweke wazi, Yanga ulitoka vizuri?
Mimi sehemu zote nimetoka vizuri. Mimi sijawahi kuenda kuishi sehemu afu nikatoka vibaya. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, hizo sehemu zote mimi nimetoka vizuri. Katika maisha hakuna mwanadamu ambaye amekamilika, na siku zote hamna mtu ambaye anaweza akawa sawa. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukaviacha tu vipite, kwa sababu ni vitu ambavyo labda vilitokea tu kwa muda huo. So siwezi kusema kwamba nilitoka sehemu fulani vibaya, sehemu fulani nimetoka vizuri. Hizo sehemu zote ambazo mimi nilipita, zote mimi nimetoka vizuri, na ndio maana unaona mpaka leo au kesho napiga story na hao watu ambao wanazunguka hizo sehemu. Kwa hiyo alhamdulillah mimi nimetoka vizuri hizo sehemu.
Yeah. Dilunga wa Yanga na Dilunga ambaye alikuwa Simba, unadhani yupi alikuwa ni moto zaidi?
Kiuhalisia unaweza ukasema Dilunga wa Simba alikuwa moto. Kwa sababu gani? Mimi wakati naenda Yanga bado nilikuwa still young. Alafu bado sikuwa na ile maturity ya kuweza kuzizoea zile pressure, kuzihimili. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Na pia siwezi kusema pia hizo pressure pia ilikuwa na nafasi finyu sana katika kutumikia kikosi cha Yanga. Lakini kipindi ambacho nimeenda Simba kidogo nilikuwa tayari nishapevuka, na pia nilipata sana nafasi. Kwa hiyo unajua kwenye mpira wakati unapokuwa unapata nafasi una gain yani confidence inakuwa inaongezeka kwa kila mchezo. Kwa hiyo nilibahatika kupata nafasi kwa muda mwingi ambayo ilinisaidia kupata confidence naweza kufanya vizuri katika michezo ambayo nilikuwa napata nafasi.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Shukuru kaka.